Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Hii shule ni shule ya hizi jumuiya au za Kiislamu. Ilijengwa na Waislamu wa misikiti ya kata ya Ibuga na kata ya Kamachumu, lakini kimsingi jukumu la kuelimisha watoto ni jukumu la serikali. Sasa mtu yeyote anayejitokeza, iwe taasisi ya kidini, iwe mtu binafsi, akaingia kwenye shughuli za kuelimisha, sisi kama viongozi wa umma, viongozi wa jamii, viongozi wa serikali tunapashwa kuwaunga mkono. Kwa hiyo nilikuja katika jukumu la kuunga mkono jitihada za kuelimisha Watanzania, ambalo ni jukumu langu kama mbunge, jukumu langu kama mwenyekiti na kama mwananchi na jukumu langu kama kiongozi wa serikali. Nilibidi kuwaeleza wananchi kwa sababu kuna kundi la wananchi ambao huwa wanadhani mtu anapomuona alivyo ndivyo alivyozaliwa. Mimi na historia nzuri tu, nimepitia kwenye tabaka lote, tabaka zima, matabaka yote ya maisha. Mimi nilikuwa natembea acha hiyo ya kufanya biashara, kuuza ndizi au kufanya kazi. Ndizi sio natoa shambani, nafanya kazi kwa watu, kulima magugu. Wananipa ndizi, kuvuna kahawa, wananipa ndizi. Hizo ndizi nazisafirisha kilomita 6 kwenda kuziuza. Ndio nilikuwa nazungumza. Lakini mimi nimewahi kufanya kazi za kutoka kijijini kwetu usiku na kwenda ziwani umbali wa kilomita 18 kwenda na kurudi, katika mazingira ya mvua nyingi, na kuja kuuza samaki ili niweze kupata pesa. Hoja yangu ni kwamba watoto hawa ambao wanaweza kufanya kazi za kujipatia kipato cha kununua daftari, hizo wasizitegemee kutoka kwa mjomba au wasitegemee kutoka kwa baba. Mimi bado nakataa, sikubaliani na mtazamo unaotaka kutufanya sisi kwamba mtoto anasaidiwa na mzazi wake tangiwa akiwa darasa la kwanza mpaka akiwa chuo kikuu. Sikubaliani. Mtoto lazima aonyeshe ujasiri wa kuweza kutafuta nyenzo kwa kupitia njia halali za kuweza kuchangia. Mimi nimepita mapito hayo na nadhani na vijana wa leo wanaweza kupita mapito hayo wakafanya vizuri.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.